Unajua, mimi nilijua tu kwamba jambo lazima litajitokeza, jambo fulani hapa kati lazima Harmonize atakuja tu kuweza kulionyesha na limeweza kuonekana.
Ah, sasa jambo hili bwana, mimi ni kwanza nimpongeze kwa sababu amejitahidi kuwa mtu mzima kwa kipindi hiki. Amejaribu kulificha hili japo anajulikana kama ni mtu bwana misifa, lakini katika hili amejitahidi kukaa nalo kiundani zaidi. Kwa mimi nadhani ni muda mwafaka na ni sahihi kwa kulifanya jambo hili kwa sasa.
Lakini huoni kwamba ameweza kufanya kipindi ambapo sio sahihi, kwa sababu saizi angetakiwa aweze kupromote kazi zake, lakini mwisho wa siku anakuja kuleta vitu kama hivi, sasa kama anamharibia hivi.
Mi nadhani anafanya, ana promote kazi yake. Ameachia album na amewarahisishia zaidi wafuasi wake kufuata album yake kwa urahisi zaidi kwa kuachia kila wimbo independently, jambo ambalo unaweza ukadownload wimbo mmoja mmoja inakuwa poa zaidi. Lakini pia ameachia video ambayo ameacha wale loyal fans wafuate muziki wake na wafuatilie. Kwao hata kulifanya jambo hili ambalo amelifanya leo hii, sioni kama linaweza likaharibu kumfuatilia katika kazi yake ama inaweza ikaathiri kazi yake.
E bwana, mfuatiliaji wa Hatua TV pamoja na King Paul TV, tumeweza kupokea taarifa mpya kutoka Marekani ambayo inamhusu Harmonize. Ni taarifa fulani ambayo huenda hata wewe ukawa ni miongoni mwa watu ambao mkabaki kujiuliza maswali, kwa nini Harmonize ameweza kufanya jambo hilo kwa wakati huu hapa na isiyo wakati mwingine ambao pengine ulikuwa stahiki kabisa.
Harmonize, kwa nini iwe muda huu?
Alafu jambo hilo pia lina kitu kikubwa sana ambacho sijui hata nisemeje. Anyway, sio mbaya. Kikubwa tu endelea kuwa nasi mpaka hapo mwisho wa video, lakini usisahau kabisa kuweza kusubscribe, kuturn on notification, mambo yatakuwa burudani kabisa. Mimi na kitu hapa cha kuweza kuzungumza. Naweza nikasema kwamba Harmonize design kama kwa sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo anafanya afu anafeli.
Naam. Yeah, of course. Kidogo kwa sababu gani? Nadhani wengi wanalizungumzia hilo kutokana na namna ambavyo ameachia kazi zake kwa sasa. Wengi wanasema asingezindulia akiwa Marekani, labda angezindua akiwa huku, lakini mi naona bado sidhani kama amefeli kiasi hicho, lakini kwa jambo hili ambalo amelifanya saizi ni neema sana kwa upande wa Konde Gang, kwa sababu nahisi kilikuwa ni kilio chao kwa muda mrefu zaidi. Sasa ameamua akate kiu ya wale wafuasi loyal fan wa Konde Music Worldwide. Ameamua kuwaletea kitu walichokuwa wanakihitaji, japo wengine wanakichukulia kwa utofauti. Kwa mfano kwa jambo hili of course ni kubwa, tuende mbele turudi nyuma, ni kubwa kwa Harmonize na kulifanya akiwa huko Marekani, si Bongo.
Sana, kubwa sana.
Ni kubwa sana, amejiamini na akajiaminisha, kaona ni muda sahihi. Wewe unahisi yuko sahihi kufanya jambo hili kwa muda huu?
Na ndio maana nikasema kwamba kuna kipindi ambacho msanii huwa anatumia akili nyingi kuweza kufanikisha jambo lake. Mfano mzuri, kaweza kuachia album afu album haina mapokezi mazuri kiuhalisia kabisa.
Yeah, of course.
Sijui ya huko mbele sijui itakuwaje, lakini kiuhalisia kwamba album haijapokelewa vyema.
Tofauti na watu walivyotarajia.
Sasa Harmonize anajaribu kuangalia njia ambayo itaweza kumsaidia yeye kuweza kubustika katika kile ambacho anakifanya. Unajua, sitaki kumwongelea vibaya sana kwa sababu ni miongoni mwa wasanii ambao anafanya vizuri, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo huwa anakosea.
Naam.
Yaani binadamu pia kwa anapokosea lazima tuweze kuzungumzia.
Yes. Kumwambia ukweli, naam.
Harmonize anakurupuka kufanya vitu. Na hili jambo lipo katika uhalisia kabisa. Sijui mfuatiliaji wa King Paul TV pamoja na Hatua TV atazungumzaje, lakini kinamna fulani Harmonize ni mkurupukaji. Unajua ameweza kufanya tukio leo hii, alafu bado kazi zake ziko YouTube na streams na katika sehemu nyingine za yes.
Platform zingine za muziki, naam.
Sasa alitakiwa aachane na hili, atulie kwanza, afu angalie kazi zake zinaendaje, na kama angeona kuna tofauti katika kazi zake angeweka nguvu zaidi kuliko kufanya jambo ambalo ameweza kufanya kwa siku hii ya leo.
Au labda ndo tunarudi kwenye upande ule ule kwamba ili jambo pia ameamua kulifanya ili msapoti kusukuma kazi zake, kwa sababu kikubwa mara nyingi Bwana King Paul unasema wasanii wetu ama mastaa wetu wengi huwa wanapenda kufanya vitu ambavyo vitawafanya wao midomoni mwa watu, kwamba anavyozungumziwa zaidi ndivyo ambavyo anaweza akafuatiliwa zaidi. Je, huoni kama labda pia inaweza ikawa ni njia ya kumfanya watu ikasogeze mauzo ya album pamoja na kazi zake ambazo ameziachia hivi karibuni?
Unajua kuna kiki ambayo mtu anaweza kafanya lakini kaharibu kila kitu. Sasa sijajua kwa upande wa hii kiki inakuwaje. Na hata hivyo inawezekana pia ika destroy kwa sababu watu watazungumzia zaidi jambo hili jipya kuliko hata kazi zake.
Bwana, nadhani unaweza ukawa unajiuliza ni jambo gani jipya ambalo Harmonize kalifanya mpaka liwe na hatari ya kuhatarisha kazi yake au iwe na positive impact katika kazi yake. Sasa jambo lenyewe ni kwamba tunajua na tunafahamu wazi kwamba Harmonize tangu aachane na Paula, I mean Kajala, amekuwa mwenyewe kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana.
Yeah. Lakini hapo kwenye Paula hapo hujakosea kwa sababu kuna ule usemi
Hajawahi ku Naam. Ile naam kwamba kuku na mayai yake haikufanikiwa, lakini haikwenda.
na mayai. Ni kweli.
So tangu kipindi kile mambo mengi yakajitokeza hapo kati, hakuwahi kuweka wazi kwamba ni nani yupo naye kwenye mahusiano, japo alionyesha interest ya kuomba msamaha kwa Sara, na alithibitisha kupitia performance kubwa platform ambayo aliifanya katika Sick Media, kwenye ile show alionyesha dhahiri kwamba anamuomba msamaha Sara. Na Harmonize bwana ni mtu wa vijimambo, kwa sababu hata saizi katika hii album pia kaonesha tena kumuomba msamaha Kajala. Sasa watu wengi walikuwa wanajiuliza baada ya kushindwa kwa Sara, kaonyesha anahitaji kwa Kajala.
Okay.
Sasa ameamua kutujibu, ameamua kumweka ama kuonyesha mpenzi wake mpya
Mpenzi wake mpya
ambaye pia ni mzungu.
ni mzungu.
Yeah.
Kidogo huyu anaonekana ni mtoto mdogo mdogo, maana kuna baadhi ya watu walikuwa wanazungumza kwa upande wa Sara TZ kama umri fulani umeenda, ni kama mbibi fulani, lakini unajua kiuhalisia Sara TZ ndo alikuwa mke mzuri kabisa kwa upande wa Harmonize.
Mbichi. Umeenda. Kwa nini?
Haijalishi kama alikuwa na mapungufu kiasi gani, kwa sababu ndo akampiga teke. Yaani bila Sara TZ Harmonize mpaka leo tungeweza kumzungumzia akiwa WCB, sio Konde Gang tena.
Asingefika pale alipo. Kwa nataka kusema kwamba miongoni mwa watu ambao wameongeza influence kubwa kwa Harmonize kuanzisha lebo yake alikuwa ni Sara TZ.
Hilo lipo katika uhalisia. Sara TZ ndiye ambaye aliweza kupambana kwa ukubwa, kwa asilimia kubwa naweza nikasema hivyo. Na pia aliweza kumfanya Harmonize aweze kuvimba mjini, si unajua? Na hata kiangalia mwenyewe mpaka leo Harmonize bado ana mali za Sara TZ, mfano gari ile Audi, unajua ni la Sara TZ.
Anavimba.
Lakini pia kuna baadhi ya vitu vya ndani, kuna baadhi ya vitu vingi naweza nikasema. Ila sema ndio hivyo tu kutokana na hali halisi basi yote mipango ya Mwenyezi Mungu.
Da.
Ila Sara TZ alikuwa ni miongoni mwa watu wazuri sana kwa upande wa Harmonize.
Kwa hapo unataka kuniambia kwamba bora tungewekeza nguvu kubwa kuendelea kumbembeleza Sara arudi kuliko kuonyesha mahusiano mapya.
Yaani light kama Harmonize angekuwa na washauri wazuri, sina maana kwamba hana washauri wazuri, ila kuna sekta fulani mbalimbali ambazo kila mmoja akisimama vizuri basi anakaa fresh. Inawezekana Harmonize ana washauri wazuri kwenye sekta nyingine, yes, lakini katika sekta ya mapenzi hana washauri wazuri.
Ya muziki. Au anaweza kana na washauri wazuri, huenda yeye mwenyewe pia ashauriki. Wewe unalizungumzaje?
Inawezekana hilo jambo, maana da, tunajua tena.
Anaweza tukawa tunawalaumu sana watu around yeye, lakini hata yeye mwenyewe hana ule utayari bwana.
Ni kweli. Lakini unajua Mungu anapokupa riziki bwana, hukupa kwa njia tofauti tofauti. Na ukiona kuna kwenye sehemu fulani ulivyoingia ukapata mafanikio makubwa, ng'ang'ania, kwa sababu Mungu hapo ndipo ambapo amekuwekea. Ila vijana tunakuwa na tamaa sana kiukweli.
Yes.
Yeah, inawezekana Harmonize akawa ameona kwamba sehemu nyingine kuna mtu ambaye ana hela zaidi, ngoja niende, lakini hajui kwamba udumuji atadumu kwa muda gani pale. Lakini tukiangalia vizuri, kiuhalisia kabisa, Afro East ni album ambayo ilikuwa imepokea vizuri, na kipindi kile Harmonize alikuwa na Sara TZ.
Vizuri sana ilienda Sara na Sara alipromo sana.
Ya, alipromo sana. Lakini hebu angalia mapokezi ya albamu hii hapa. Yaani kawaida, kawaida sana. Kawaida sana.
Tukisema kawaida pia tutakuwa tunakosea.
Yaani ni shoti kwamba yaani ni shoti kwamba toka Harmonize achana na Sara TZ kuna utofauti wa nyota yake.
Ni chini ya matarajio kabisa. Nyota imeyumba.
Japo hapa katika alipata sana maarufu wa kusemewa semewa, yani kuzungumziwa, lakini kiuhalisia kwamba katika ramani ya mziki kapotea.
Mziki unaenda,
Hata ukiangalia katika masuala ya tuzo hayupo, na hata msanii wake yote hayupo.
Hayupo. Hakuna.
Mac Voice wa juzi juzi tu, lakini kashaingia.
Da, amekuwa nominated bwana.
Yeah, kwa hiyo ni jambo ambalo mtu lazima ujiulize, ujiulize inakuaje, wewe unakosea wapi?
Tena kwenye tuzo kubwa kabisa.
Hata kama tuzo zinanunuliwa, kama nafasi zinanunuliwa, wewe unashindwaje kununua?
Kweli.
Unajua, maana kuna vitu ambavyo nimesikia huko pembeni kwamba baba kina Chibaba anazungumzia kwamba oh, tuzo, masuala ya tuzo watu wananunua, wanatengeneza watu wao. Nyie mko wapi sasa msitengeneze?
Tengenezeni hizi, tuleteni heshima.
Iko hivyo yani. Sasa hivyo ni kitu ambacho kikweli kinashangaa sana.
Mnatupostia wapenzi. Eh?
Ndio maana nikasema kwamba hata ile jambo la Diamond, la Harmonize kuweza kumunfollow Diamond, angekuwa ni Diamond kama unfollow Harmonize, tungesikia maneno mengi sana.
Yeah.
Lakini nimeona watu wameipokea na mambo yanaendelea na kazi.
Wako busy na maisha yanaendelea.
Yes, simzungumzii vibaya Harmonize, ila tu kuna baadhi ya vitu akijirekebisha, atakaa vizuri zaidi.
Kuna jambo la kujifunza.
Miongoni mwa vitu ambavyo navikubali kutoka kwa Harmonize ni sauti Ya sauti yake ya muziki, lakini sauti ile ya zamani sio ya saizi. Ukisikiza nyimbo nyingi za Harmonize za zamani unakaa unatulia, mfano Never Give Up, ushaelewa, Matatizo, ni ile ngoma ya oh, basi niambie ile, ushaelewa.
Kweli mtu anaimba.
Ni ngoma nyingi, mipasho mingi, alafu yes, alafu hata sauti yake ni kama inapotea katika ladha, yaani inakuwa kama sauti, inawezekana sauti fulani sasa imekuwa ya mkwaruzo kwaruzo fulani.
Sasa imekuwa kama mipasho mingi hivi, anasukumwa na hizi timu yani ujue. Au ndo
So kuna vitu vingi naweza nikasema Harmonize ajirekebishe mapema kabla ya jambo halijaribika kabisa, kwa sababu bado huu muziki upo kama meli kwenye bahari, muda wowote inawezekana juu kaa chini na chini kaa juu.
Kapinduka na
Kwa hiyo ajiangalizie vizuri zaidi, mradi mambo akae poa zaidi. Lakini kuna kitu ambacho aliweza kuandika kupitia posti hiyo ambayo ameweza kuonekana nayo, ambapo Harmonize aliweza kuposti kupitia akaunti yake Instagram kupitia status, akaonyesha kama ameshika picha na picha aliyoshika ni mwanamke ujue.
Yes.
Yeah, then Harmonize inaonekana ndo alipiga hii picha and then ikaandika "What a moment, what
Na kamkumbatia kabisa. A memory.
a memory."
Yes. Da! Amekumbuka mzee baba huyu.
Yeah, kuna kitu kwa sasa kwamba kukumbuka, maana kwamba mapenzi yale yalikuwa ni ya kitambo eh?
Maana kama anasema a memory na maana tayari huyu si mgeni.
Sio mgeni kabisa.
Labda alikuwa na date naye kimya kimya. Sasa pia ni mbaya zaidi kwamba kama sio mgeni, kama ni memory, haiwezi kama memory ndani ya siku mbili, na maana huenda alikuwa anakuwa cheated, kajala, tuiwekeje?
Kwa sasa hii hapa hii tuielewe vipi sasa kwamba ni kumbukumbu au ndo bado yupo?
Huyu alikuwepo ndo anaishi naye.
Sio mbaya.
Hebu ngoja msikilizaji naye hapa, na mimi ni mtazamaji wa Hatua TV pamoja na King Paul, naye adondoshe maneno yake, lakini kikubwa Harmonize afocus kwenye kufanya kazi. Hatuhitaji wapenzi wala wachumba, hatumaanishi kwamba asifanye mahusiano, lakini jambo la msingi na muhimu zaidi, ndugu mfuatiliaji na wewe mwanafamilia wa King Paul TV, nenda Instagram muda huu kwa jina hilo hilo King Paul underscore underscore TV, lakini pia kwa wewe mwanafamilia wa YouTube channel zako zote mbili, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu pamoja na kuturn on notification.
Naam.
Kumbuka Hatua TV with you everywhere and King Paul TV the best quality.